Tukio hilo limetokea katika kijiji cha Mwabadimu kilichopo kata ya Nkololo wilayani ya Bariadi mkoani Simiyu, baada ya familia hizo mbili kukutana kwenye shamba lililokuwa na mazao ya mahindi na kila mmoja kuhitaji mavuno kwa madai eneo hilo ni mali yao. Na hapa familia mwathirika wa nyumba hizo anasema.
Ni mwenyekiti wa kijiji huyu alikuja tena na watu na kikundi chake, alikuja tena kuvunja nyumba zote pa nyumbani. Ni nyumba 10 senda. Senda zilikuwa nyumba mbili za uloko na ya tope moja. Alitelekeza yote hizo, alichoma. Sababu cha mwenyekiti mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa. Alinivamia tu, hamna chochote.
Tumechomewa nguo, hata vyombo, hata kitandani, hata kuku wala nini hatuna kabisa. Sasa hivi tumekaa hivi hivi tu. Nimeomba serikali wachukulie hatua ili na sisi tupate haki yetu.
ITV imemtafuta Bwana Ngusa Mkula kutaka kuelezea kwa upande wake, hakuweza kupatikana, huku jitihada zikiwa zinaendelea za kumtafuta, na ndipo viongozi wa kitongoji na kijiji ambao ni wenye viti wa usalama maeneo hayo, Bwana Mangu Kitula na Imeli Sai, wanaelezea namna walivyojaribu kutatua mgogoro huo hadi kufikia hatua hiyo.
Wananzengo walipokuja kwenye tukio waliwahoji wote, Ngusa Mkula pamoja na Ngusa Konya. Ikabainika kuwa haki ya mashamba ni ya Ngusa Mkula. Wananzengo wakaamua kumuomba faini. Ngusa Konya akasema sina hela tena, naenda nyumbani. Wananzengo wakaamua ya kwamba hakuna sababu ya kuendelea kukaa eneo hili.
Mimi hapo sihusiki, na tulikuwa hatujagombana naye, maana yeye aliwajaza hasira kwa kuwachukulia silaha, maana wao walikuwa wanaomba tu faini ya kawaida. Maamuzi menyewe si sahihi.
Kutoka hapa katika kijiji cha Mwabadimu wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, nyumbani kwa Ngusa Konya, Teddy Kilanga, ITV.